Si namna hiyo? Iko mtu mmoja anatusumbua hapa. Jana mlimuona alipokuwa katika anaweka, si mnajua? Huyu jamaa alienda pale anaita press conference na kwenda kuambia ati Wakikuyu, ati William Samoei Ruto ati anataka kutoa Wakikuyu wote Nairobi, ati kwa sababu hao ndio wanafanya biashara. Uongo ama si uongo? Si tuseme shetani ashindwe? Tunawaambia Rais William Samoei Ruto ana preach kitu moja: amani, umoja na hana ubaguzi hata kidogo. Kwa hivyo tunamwomba huyu ndugu yetu ambaye alikuja na nyinyi akina mama, wale wachache walienda ile mkutano kidogo ambaye ilikuwa hapa, walifikiria wakaja wakamtusi gavana wetu kutoka kule Mai Mahiu mpaka walipofika kule Nyandarua. Tunamwambia tu, wewe rais wetu, endelea kupiga kazi. Hakuna Mkikuyu yoyote atatolewa mahali yake, aidha ni mwanabiashara ama hapo ndio anaishi. Kwa hivyo huyu jamaa tuachishe hiyo upuzi yake ya ukabila. Anaendelea kuendeza ukabila. Tunamwambia wewe Bwana Rigathi Gachagua, stop that stupid thing ambayo unafanya ya ukabila. Na vile ndugu yetu Deputy President anakuambia, wewe ni mtu ambaye haujui kitu ingine isipokuwa ukabila, lakini tunakuachia. Mwenyezi Mungu akubariki. Tutaendelea kumwombea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naye nimwambie gavana wetu, usiwe na wasiwasi gavana, we are going to hold you, na tunakujua na tunaona maendeleo ambayo umeleta, hasa kwa watu ambao unajali wa dini ya Kiislamu. Be brave the way you have been, na usijali vile huyu mtu anakuja kutolea matusi, matusi ambayo haisaidii. Unakuja kutukana mwanamke, sio wewe ukitaka vita utafute wanaume wenzako, si namna hiyo? Si huyu Rigathi akikuja atafute wanaume wenzao apigane na sisi, sivyo? Awachane na akina mama. Alienda Embu akaenda kutukana yule mama kule, akaenda Kirinyaga akaenda kutukana mama, akaja hapa akaenda kutukana dada yetu. Tunamwambia siku zako zimehesabiwa, sivyo? Atafute wanaume wenzae wapimane nguvu, si namna hiyo? Wangapi wanasema mbwekse? Fire si fire, noma si noma. Wangapi wanasema tutam? Akina mama oye! Akina mama hoye! Asalamu alaikum. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye aliona msichana wa Kiislamu akapendezwa sana, akaenda mpaka akasilimishwa na akaoa. Lakini alipofika kwa familia hata hajui mikakati na mienendo na tabia za Waislamu. Alipofika kwa nyumba, badala asalimiane asalamu alaikum, yeye ndo alienda alibisha mlango akafungua. Badala aseme asalamu alaikum, asema alaikum salam, na yeye amefunguliwa mlango. Nyinyi ambaye hamcheki hapa, inaonekana nyinyi si Waislamu. Unaona hata hawana habari. Akina mama hoye! Akina mama hoye! Wangapi wanasema tutam? Wangapi wanasema tutam? Hebu nione tutam ya Madam Governor. Wapi tutam ya rais wetu? Wapi? Unajua sasa niko na watoto wawili. Niko na Wakabura na niko na Fadhili, sivyo? Na wote ni watoto wangu, sivyo? Na yeyote ambaye tunawaambia, kila mtu ameweka mikakati yake, lakini tunawaambia sisi hapa tutawashika mkono. Tumesema kule bungeni ni wakati wa vijana, vijana wapatiwe nafasi, sivyo? Sitasema mengi kwa sababu ya wakati. Aisha, Madam Aisha, ni Aisha, hata hajui huyo anaitwa Aisha. Hi Madam Aisha, how are you? Unajua namuita Aisha hata hana habari. Hi Aisha. Naona sasa ameshika rada, si ndio? Sitasema mengi kwa sababu huyu dada yangu ni mama ambaye anajali maslahi ya kina mama sana. Na leo aliniambia nisiende bungeni, nije nione ile mikakati ambayo amewekea kwa mandugu zetu, dada zetu wa Kiislamu kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Hatutasema mambo machafu, hatutaongea mambo yale kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, sivyo? Na tuko na heshima kubwa sana kwa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo tunawaomba itakapofika ile wakati, nyinyi mnajua tulikuwa na mwanaume, tukawa na mwanaume, tukaleta mama, na nyinyi mmeona mabadiliko, sivyo? Tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu na moyo wa kujiomba kabisa, tumpatie nafasi aende tamu yake ya pili, si namna hiyo? Tunakubaliana? Tamu ya pili ataenda? Hebu nionyesheni kwa mikono. Asanteni sana ndugu yangu Ali Hassan Joho. Kule Mombasa mnajua ile kazi ambayo alifanya, ama mkuona? Mimi nimekaa na yeye kwa miezi 6 peke yake, akiwa yeye ni waziri wa mambo ya madini na mambo mengine na blue economy. Na kwa ile miezi 6 ambaye nimefanya, niliona ni kwa nini watu ya Mombasa walimpatia awamu mbili, akawatunuku kama gavana wao for the 2 terms. He has changed the mining sector. Na hapa tunawaambia, kama vile ndugu yangu Saidi amesema, tunamwambia asanti sana Ali Hassan Joho kwa kuwa umeteuliwa kama waziri, ukaingia katika hii serikali ya broad-based na umeonyesha umaarufu wako na ukakamavu na kuchapa kazi. Tunakuomba endelea tu kushikilia William Samoei Ruto. Na kama vile Saidi amesema, huyu sultana anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? 2022 tunamwomba, kwa sababu alipokuwa gavana 2032, Paul samahani, si samahani, 2032, sivyo? Wapangane na Susan Kihika, si ndio? Si hata Susan atakuwa amemaliza. Kwa hivyo nataka kumwambia Ali Hassan Joho, my brother, continue with the good work that you're doing for this government. Na wewe siku hizi isipokuwa pia hatutaki uwe na nini, kuna mtu ambaye tungependa utusukumie kidogo, lakini wacha tumalize na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unajua yeye alisukumana na watu na yeye ni ndume, na kule Mombasa anajulikana kama Sultan. Wakati mfumo ile walimfungo inaanza na ile mwingine ikaanza. Hii ni wakati wa Ramadhan, ni wa kujali mandugu zetu, madada zetu, wale ambaye wako chini, si namna hiyo? Na tunaombeana, hata wewe ambaye uko hapa, pengine uko na nguvu kidogo kuliko jirani, mwangalie jirani wako, si namna hiyo? Wangapi wanasema tutaangalia mandugu zetu majirani, wale ambaye hawana nguvu? Kwa hivyo nawaomba, sitasema mengi, tuko pamoja na nyinyi. Nilikuwa nina mambo mengi ya kusema ya kina mama, lakini nikaambiwa na Joho, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, punguza makali, sivyo? Si tumeweka mawe kwake na ni mbili. Tukitoka hapo, si tumesema rais wetu pia ni two term? Kuna upingamizi hapo? Nishukuru pia ndugu yangu Bwana Mboro for the good work that you're doing. Kwa wale ambao wamekuwa hapa, nimeambiwa ni recognize not the presence, kwa sababu ameumia mguu wake, alipata fracture kidogo. Dada yetu Mheshimiwa Hawa ambaye alishiriki pakubwa sana katika maneno ya kutengeza hafla hii, hakuweza kufika kwa sababu ya majeraha kidogo ako nayo. Kwa vijana wetu ambaye mnacheza, tumeambiwa kuna wale ambaye wanashiriki katika Eid Cup, na hiyo Eid Cup ambaye tumesema sisi tutaingia ndani kuwasaidia. Ramadhan Cup, not Eid, sorry. Ramadhan Cup kidogo inatuchanganya hivi karibuni tu, nikishapata kusilimu nitaweza kushika. Nimewaambia hivi vijana katika hii Ramadhan Cup, mimi ninatoa 100,000 ambaye itaenda pale. Ndugu yangu Mau huyu, si mnamjua Joyfrey, naye pia amesema anaongeza 100,000. Kwa hivyo tunaposonga hapo mbele, hii hatutaki kuhusisha gavana sana. Kwa hivyo Samboro, tutakuita ujaze kikapu, ndio wakati wa Ramadhan Cup itakapofika tuweze kuwa na tamasha nzuri ambaye tutaweza. Sasa wewe, kwa nini unatuaibisha sisi watu ya siasa? Sasa Mboro, Mimi badala mimi natarajia aseme 50 ka 50. Anasema mara pesa mingi, amesema ati katika hiyo Ramadhan Cup mimi nimetoa 100, Mau akaongeza 100, kiongozi Sam Mburu amesema anaongeza 300,000. Kwa hivyo hiyo siku over and above, kama kutapata wadhamini wengine, we have half a million. Si namna hiyo? So sitasema mengi, Madam Governor. Kuna maneno nilisikia kidogo ikiongelewa na ndugu yangu Imam kutoka Naivasha. Kuna maneno alisema kidogo, na mi najua tulipokuwa tukiongea na wewe ulitamka kwa upande mzuri sana, kwa sababu hao watu wakitaka kwenda katika ile ni lazima wanapata ile nyama ya halal. Kwa hivyo yule kijana ambaye wanaomba kule Naivasha, tunakuomba tafadhali, ninakumbuka yule imam amenena na najua ulikuwa umeweka katika mikakati, tafadhali tunakuomba. Ya mwisho, 2032 si inakuja? Si rais atakuwa amemaliza yake? Sijui kama mnamjua Sultan. Mnamjua Sultan Ali Hassan Joho? Huyu ndugu yangu bwana, mimi nimekuwa Mombasa katika ile awamu yake mbili, and Mombasa has gotten a new face kwa wale ambaye wanajua Mombasa. And I want to thank you courtesy of your good work. Ulishikilia Coast, even saa zile ilikuwa inaonekana inataka kutikisika, wewe ulisimama imara. Saa hii umeingia katika broad-based government, umetushikilia vilivyo, and I want to thank you, my brother. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya mambo ya madini kabla sijasongeshwa mahali kwingine. And for the 6 months ambaye tumekuwa na Ali Hassan Joho tangu ateuliwe kama waziri, he brought a lot of changes in that ministry. And I want to tell you, watu wa Kwale, sasa kaunti ya Kwale, are getting their rightful share ya madini ambayo walikuwa naye, getting a staggering 1.1 billion. Na wale community ya kule wanaongezewa milioni 900. Hii ndio maendeleo tunataka, sio maongeo tu. Tunataka unaongea na unaleta maneno, na ndio tunasema rais anatuambia kazi bila kelele ndio tunaendesha. Wale wengine nao ni nini? Kelele bila nini? Wale wengine ni kelele bila nini? Lakini sisi tunasema katika chama chetu cha UDA ni kazi bila kelele. Alafu program rais atakuja atatuambia. Niseme mwisho, nichukue nafasi hii kumwambia Madam Governor, asante sana. Aisha, awamu nne umeita mandugu zetu hapa katika hii inaitwa iftar. And I want to thank you.